Yes, kwa mara nyingine tena naendelea kugurumisha kuongea vitu vingi sana, hususan jinsi gani kufanya biashara mbalimbali kupitia mitandao, kupitia sehemu husika, physical appearance na kitu kingine. Sasa leo hii tunadili na kichwa cha habari unachokiona hapo. Kuna vitu vingi ambavyo vinahusika. Cha kwanza kabisa natakiwa uwe na good package. Kuna mtu anafanya hizi hapa, anatengeneza sabuni hizi, anafanya package nzuri. Kwanza package inavutia, sio hivyo tu, kisha anaweka na lebo kwamba anahakikisha kabisa hii bidhaa inatoka sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo lebo hapo juu inamaanisha itakuwa na namba za simu, itakuwa na place location, vile vile itakuwa na aina ya bidhaa ambayo nauza inadili na nini. Kwa hiyo good package inasaidia sana katika biashara, inaongeza wateja, inaonyesha kwamba uhalisia wa product yako. Watu hata kama walikuwa na tatizo wapi wakupate, wanaweza kufika moja kwa moja. Kwa sababu gani? Nimefanya good package. Kuna wengine wanatengeneza sabuni then wanafanya package mbaya, wale huwa sabuni zao zinakuwa hazina ubora, na vile vile sabuni inakuwa hata kama ina ubora lakini watu wanakuwa hawajui location wapi anaweza akapata. Mtu kapata tatizo lakini hajui jinsi gani anaweza akakuface akakutana na wewe na ukamuelewesha. Kwa hiyo good package au package ambayo ipo nzuri, kifungashio kizuri, kina support na vile vile kinashawishi mtu aweze kununua kwa haraka kabisa bidhaa yako. So nachoshauri, ikiwa mpo tayari, mpo interested, unaweza mkaja mkapata mafunzo ya kufanya package mbalimbali, jinsi gani unaweza ukatengeneza bidhaa kama hizi na kadhalika. Kitu cha pili ni wengine wanafanya matangazo yanakuwa mazuri, good details. Matangazo yanakuwa mazuri kama huyu jamaa ameweka tangazo lake lipo vizuri, ameelewesha, ameongea zile lugha ambazo watu wanaonekana wakawa interested, wakavutika nazo, wakafanya vitu vingi kabisa, na akauza sana kupita hata mwenyewe. Kwa sometimes unaweza ukasema nani mtu ananiroga, mtu si mwingine mchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani wewe mwenyewe tu uweke matangazo yako yanakuwa mazuri. Unaona tangazo linakuwa impressive, linavutia, lina majina chini, lingine li hapa Minte Pintech Subwoofer. Kuna namba za simu hapo, linaonyesha aina gani ya bidhaa ambayo anauza, inapatikana wapi na unapewa discount kiasi gani, vyote vinakuwa vinaonyesha. Kwa hiyo hii ndio njia nzuri kabisa ya kutangaza biashara yako, na kutumia njia hii make sure lazima utapata faida kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hii vile vile ukafanya hivyo vitu. Na kuna kitu kingine hiki hapa, mpangilio wa vitu vyako katika duka lako. Watu wengi wanakuwa hawapangilii vitu. Kwa jamaa kama hapa amejitahidi mwenzetu kaeka lebo vizuri katika product zake, package nzuri, lebo nzuri, kisha amepangilia. Kwa hiyo hata mtu anapoona anakuwa impressive, anavutika, attractiveness. Unavutika na biashara ya mwenzako. Au mwenzetu huyu hapa mwingine na duka lake la malighafi, kapangilia vizuri. Kolamu hii inaweka sulfonic acid, kolamu hii tunaweka soda ash, kolamu hii tunaweka sulfuric acid. Kwa hiyo ndio kinachotakiwa hicho. Sasa wewe duka lako mteja anakuja sulfonic acid hujui hata umeweka wapi, umezificha ficha huko, kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Unaweza kufanya vile vile kama huyu mwenzetu hapa, unapanga hizi soda ash zimepangwa vizuri kabisa, unaona kabisa zinavutia. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio vinasababisha mtu anakuja anauza kiasi kingi sana, anaongeza biashara, anaongeza wateja katika biashara yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vipo vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinavutia mtu akavutika na biashara yako akapenda. Kitu kingine ni package nzuri ambayo mwanzo kabisa nimeongelea hapo. Package nzuri ina faida kubwa. Mojawapo ya faida ambayo mtu anayefanya package nzuri ana increase kiwango cha wateja wake, kwa sababu wateja wanakuwa wanajua information zake, anapatikana wapi, kipi anafanya, kila kitu wanakuwa wanaelewa kuhusu yeye. Unaona mwenzetu anauza karanga, kazifanya package nzuri kabisa. Mwingine huyo hapa kaeka anafanya matangazo yake ya ubuyu, ubuyu upo mzuri, anafanya package nzuri, anaonyesha kabisa kipimo, ana namba za simu, ana title ya biashara yake. Sio hawa watu, hata mimi mwenyewe nafanya mambo mengi sana, hususan matangazo yangu yanakuwa mazuri, matangazo ya picha yanavutia sana. Unaona kama tangazo nime create mwenyewe juzi juzi tu hapa, tangazo linaonyesha, lina title mwanzo, lina masomo ambayo yanahusika, ndani ya masomo, bei, unaona kabisa kuna bei, namba za simu, kuna inapatikana wapi, YouTube, Swap, kila kitu inaonyesha. Kwa hiyo hayo ndio matangazo ambayo yanahitajika, kama hili lina title, nani anayefanya, bidhaa gani zitarudi, inaonyesha pale kwa picha kabisa, unaelewesha kwamba mtu anafahamu, kumbe kitu fulani ndo naenda kukipata. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaona kitu kama hicho anakuwa impressive, attractiveness, anavutika na anaweza kuelewa kabisa. Kama matangazo kama haya, Gawaza Entrepreneurship Group, mawasiliano yanaonekana, unafanya nini, mafunzo yote ambayo unayatoa yote yanakuwa yanaonekana. Na mwisho kabisa usisahau kuweka location, usisahau kuweka namba za simu katika eneo lako husika, na hii inasaidia sana sana kuaminika na vile vile unaonekana kuwa ni mkweli katika biashara ambayo unafanya. Vile vile kama haya posters, kila kitu vinahusika sana. Say big ups to Mohamed Gawaza, see you at the top.
Thank you for watching Gawaza Brain.